Kupitia mkutano huu niwaombe sana watu wa Njombe, tutunze sana vyanzo vyetu vya maji. Mheshimiwa Rais Dr. Samia na serikali yake wametoa pesa nyingi sana kwa ajili ya kujenga miundombinu ya maji. Tusipo, ninyi mmesikia kwenye taarifa kwamba mradi huu ukikamilika tutakuwa tumemaliza tatizo la maji kwa asilimia 100. Sasa ndugu zangu, sisi Njombe hatuna kampeni ya kupanda miti, si ndio? Kampeni yetu sio ya kupanda miti, kwa sababu kila mwana Njombe anapanda miti. Miti Njombe ni biashara, miti Njombe ni uchumi, miti Njombe ni maisha. Sasa watu wa Njombe, kampeni tunayosema sisi ni kwamba tukipanda miti tunapanda miti ya biashara, si ndio? Tunapanda miti ya matunda. Kwa wale ambao tuna maeneo kando kando ya vyanzo vya maji, tunapanda miti ambayo ni rafiki kwa vyanzo vya maji, rafiki kwa mazingira. Pige makofi. La kwanza. La pili, tuna wale marafiki zetu ambao wanasafisha mashamba kwa kuchoma mabua. Hiyo tabia imesababisha hasara kubwa sana kwa wakulima wa miti. Uongo kweli? Niwaombe wananchi, tusisafishe mashamba kwa kuchoma moto majani, kwa sababu moto unakushinda, uko peke yako, moto unakushinda, unaenda kwenye mashamba ya watu, watu wanapata hasara ya miti yao kuungua. Niwaombe sana watu wa Njombe, tutunze vyanzo vyetu vya maji kwa wivu mkubwa, ili matenki yanayojengwa hapa yasije yakawa ni matenki ambayo yatakuwa kama madarasa ya wanafunzi, kwa sababu hayatakuwa na maji, na maji yanapatikana kwa kutunzwa. Mungu ametupa vyanzo vingi sana, tutunze mazingira, tutunze vyanzo. Na wale ambao mna miti ambayo sio rafiki, mmepanda mikaratusi karibu na vyanzo vya maji, tupande miti ambayo ni rafiki wa vyanzo vya maji, na wataalamu wetu wa mazingira na miti watatushauri ni miti gani tunaipanda kando kando mwa vyanzo vyetu vya maji, ili maji mito yetu isikauke na vyanzo vyetu vya aina zote visikauke. Niwaombe sana kwa msisitizo, wasafishaji wa mashamba, tusitumie usafishaji kwa njia ya kuchoma moto, kwa sababu moto umeleta athari kubwa sana kwenye miti ya watu. Watu wamepata hasara kubwa. Mheshimiwa Waziri, mwaka 2022, 23, 23, 24 hasara ya moto kwenye miti ni zaidi ya bilioni 200. Kuna mbunge mmoja kule, mbunge mwenzako alipoteza heka 1,300 za miti, iliungua yote kwa moto. Tuna wananchi hapa wameunguliwa moto heka 10, heka 20, heka 200, heka 500. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ameenda kusafisha shamba, katika kusafisha shamba kawasha moto, moto umeshika bua, bua limeshika majani, majani moto umemshinda, anakuja kupiga yoyo, moto umeshaenda nusu eka, umeenda eka moja, umetambaa kwenda kilomita 2-3, umeunguza miti ya watu. Kwa hasara inakuwa ni kubwa sana. Niwashukuru sana watu wa Njombe mjini kwa namna ambavyo mmejitokeza.